Ni zoezi la kuhamasisha wananchi pamoja na abiria kuhusu tiketi mtandao. Zoezi hilo limefanywa na kamanda wa usalama barabarani mkoa wa Rukwa pamoja na afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Rukwa. Zoezi hilo limefanyika katika stendi kuu ya mabasi iliyopo Katumba mkoani Rukwa.
Leo tumeamka stendi ya hii stendi kuu ya Sumbawanga kutoa elimu kuhusu tiketi mtandao. Tiketi mtandao ni mfumo wa ukataji tiketi kwa njia ya elektroniki. Na faida ya tiketi mtandao inakusaidia abiria kulipa nauli ya ile iliyopangwa na mamlaka, na pia inakusaidia kuchagua basi ambalo we abiria unasafiri nalo. Ukiangalia huku nyuma tulikuwa tunatumia zile tiketi za mkono. Zile tiketi za mkono zilikuwa zina usumbufu kwa kiasi fulani kwa abiria, kwa sababu abiria wengi walikuwa wanatapeliwa, wanachajiwa kiwango cha nauli kuliko kile ukilinganisha na kile kilichopangwa na mamlaka. Pia wanapandishwa kwenye mabasi ambayo wao hayakuwa chaguo lao. Anaweza akaenda pale stendi akakata tiketi ya basi X, lakini akienda kwenye basi anakuta na basi Y. Kwa hiyo tiketi mtandao inamsaidia abiria kupata basi lile ambalo yeye amelichagua, na pia inamsaidia kulipa kiwango kile cha nauli ambacho kilichopangwa na mamlaka.
Nishukuru sana kwa zoezi la leo, maana limeweza kufikia watu wengi, wamepata elimu ya kutosha kuhusiana na tiketi mtandao. Zoezi hili niombe liwe endelevu ili tujenge uelewa mkubwa kwenye jamii yetu au abiria wetu wanaosafiri kwa kutumia stendi yetu ya Sumbawanga kwa maana ya mkoa wa Rukwa. Zoezi hili ni zuri kwa sababu linatusaidia kwanza kupunguza msongamano wa wapiga debe maarufu sarangi kwetu sisi hapa wanaitwa, sababu abiria anaweza kata tiketi yake eneo lolote sehemu yoyote, na ni tiketi ambayo haina usumbufu, ukizingatia kwamba sasa tunaelekea mwisho wa mwaka, wimbi la usafiri, wasafiri wanakuwa wengi na matapeli nao wanakuwa wengi. Kwa kupitia zoezi hili, na maana abiria atapata tiketi halali na atapata basi halali, sio kwamba ile nimekatiwa basi A nimekuta basi A halipo, lipo basi B, au tiketi ambayo nimepewa hata haijulikani kwamba ni ya basi gani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Baadhi yao wasafirishaji katika stendi kuu ya mabasi iliyopo Katumba mkoani Rukwa wanaeleza faida ya tiketi mtandao. Wanasema.
Huduma hii ya tiketi kwa njia ya mtandao inatupa si urahisi wa kutengeneza uaminifu kwa abiria wetu. Kwa sababu gani? Kipindi wakati tunatumia hizi tiketi za kawaida hizi, yani shida ilikuwa ni nyingi sana, kwa sababu kuna baadhi ya maajenti walikuwa wanachaji kiwango ambacho si chenyewe. Nauli kutoka mpaka Mbeya inafahamika kuwa ni shilingi 14,500, yategemea na daraja ya gari. Kuna nyingine shilingi 17,000 mpaka 18,000. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi walikuwa wakitumia zile tiketi, walikuwa wanatumia tiketi kwa hizi gari ndogo, aidha pengine kama zinazochukua abiria 45 ambao hazina kiwango cha kuchukua ile nauli ya shilingi 18,000. Kwa hiyo unakuta wengi walikuwa wanarubuniwa na kutoa hela zaidi au nauli zaidi ya hiyo. Lakini walivyoleta hii mtandao, tiketi kwa njia ya mtandao, kila mmoja ameelewa, na hata kama analipa nauli analipa kihalali kulingana na bei iliyokuwa imepangwa.
Kuhusiana na tiketi mtandao hutegemea na mazingira. Kukiwa na mtandao, kukiwa na mazingira ambayo kuna mtandao umetulia unafanya kazi vizuri, utafanya kazi vizuri. Lakini ukiangalia kwa sehemu yetu tuliopo sisi hapa, mtandao inasumbua sana. Kwa inatuletea usumbufu sana kwenye swala la kukata hizi tiketi. Unaweza ukatumia tiketi yani tano tu ndani ya dakika nyingi, ukatumia muda mrefu sana. Hilo tu ndio inatusumbua sana hapa stendi. Lakini sometimes ukiwa labda kwa mfano mjini ambako mtandao unafanya kazi vizuri, zinafanya kazi vizuri, wala hazituletei usumbufu wa aina yoyote. Shida tu ni sehemu ambayo unakuta unaenda kufanya kazi mtandao haupo, au mtandao unasumbua, uko slow. Hilo swala inakuwa ni shida sana.
Umuhimu wa hizi tiketi mtandao sasa, wewe unaona ni upi?
Tiketi ni tiketi kwa sababu inamfanya abiria asafiri. Kile ndio kitambulisho chake kwa abiria, kwamba huyu ni abiria. So haijalishi iwe tiketi ya mtandao, iwe tiketi ya karatasi, zote ni za muhimu. Lakini kwa sababu tumeamua kubadilika kuja kwenye upande wa pili, pia ni muhimu kwa sababu ni tiketi ile ile. Issue tu ni hiyo, ni hayo mazingira ninayozungumzia kwamba mtandao ukiwa unasumbua ni kazi sana kuzifanyia kazi hizi tiketi.